Natoa nasaha ya vijana kwa ujumla, wavulana na wasichana.
Wavulana wasichana, Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu hivi sasa umebadilika, si kama wa zamani.
Kweli.
Ulimwengu wa zamani ilikuwa unaweza ukatafutwa miezi 3, miezi 6, mwaka mzima hupatikani.
Naam.
Na pia wewe ukamtafuta mtu hizo zama hizo humpati. Lakini hivi sasa unaweza ukamtafuta mtu sekunde moja ukampata, au dakika moja ukampata.
Naam.
Hata acha kutafutwa, wewe mwenyewe wajipeleka pale unapotakikana. Nikisema hivi inamaanisha mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp na vinginevyo.
ya kijamii,
Vijana wamo katika hayo mambo, kila kijana ana simu yake, wamo katika haya mambo. Kwa hivyo utaona kwamba ima ni msichana au ni mvulana, kila ukiamka utapata rafiki mpya kwenye mtandao.
Naam. Naam.
Wewe msichana hapo unaponiangalia, una wavulana wangapi unachati nao kila siku ambao kwamba huwajui?
Naam.
Wao wamekutafuta kwenye mtandao wakakupata, na wewe umewatafuta.
Naam.
Unachati nao, na wewe mvulana vile vile unachati na wasichana usiowajua. Acha hayo, kuna groups hivi sasa utakuta vijana wameunda group na wanaadiwa na mtu asiyemjua.
Naam.
Ya kwamba kuna group ya wachumba, wasichana wanaotafuta wachumba, ukitaka mchumba jiadi kwenye hiyo group.
Ndio ni hatari shekhe, Naam.
ambayo ni hatari tupu. Yaani wewe watafuta mchumba kwamba humjui na baba yako hamjui, na wewe msichana kama taka, mvulana kama taka mchumba jiadi kwenye group. Kwa hivyo wanakutana humu, mara utaona eti kuna pangwa miadi, kuna pangwa ahadi ya kwamba wakutane kama Mebakari.
Naam.
Nafikiri clip hiyo tutaisikiza tena hapo, ya kwamba asili ya kujuana na huyu bwana kama alikuwa si mpenzi wake, walijuana kwenye mtandao.
Kweli.
Na ni kwamba aliambiwa kwamba mimi nataka unikuzie biashara yangu kwa sababu mimi ni photographer, wewe sura yako ni nzuri, nataka biashara yangu iboom kwa sababu ya sura zako. Wakakutana huko.
Naam.
Nafikiri tutaisikiza clip hapa.
Huyu kijana sio boyfriend wake. Huyu kijana yeye alipata namba TikTok, mfotografa huyu. Sasa huyu kijana alivyokuwa mfotografa kilike vile nini, akamwambia yani ile kama unlike nini, alafu si mtachukua namba mule vile umpenda kazi yake.
Sasa makutano yamekuwa rahisi. Kwa hivyo vijana, tahadhari sana na haya makutano, na unayechati naye ni nani, mpaka mwisho mpange ahadi kwa kutana naye. Mmekuwa mashujaa kupita baba zenu, kupita mama zenu. Mama zenu walikuwa waoga, lakini ni mashujaa sana, ya kwamba wewe uko tayari upelekwe na bodaboda ukakutana na mtu usiyemjua. Hii ni hatari moja. Mpenzi ameweka picha yake, kumbe ameweka nani huyu? Zuchu.
Naam.
Zuchu si ni mrembo?
Naam.
Au ameweka msichana wa Kihindi wa Bollywood huko kwa Wahindi.
Naam.
Au msichana wa Hollywood, wale warembo warembo amewaweka pale na anachat na mpenzi wake kwamba yeye anamaanisha ndiye huyu,
kumbe si,
kumbe si yeye. Yaani wakati na barobaro naye kaeka picha ya mvulana fulani ambaye kwamba ni star, yani wa kuvaa macheni na nini Na P Diddy.
P. Diddy hao.
Kila mmoja anamwathiri mwenzake, anajua kwamba nikutana mpenzi wangu itakuwa raha, ni handsome, na yule anasema nikutana mpenzi wangu ni beautiful, lakini sasa siku wanakutana,
Naam.
anamwona miguu yote ni ya kushoto.
Subhanallah.
Wanakutana Anamwona pua yake imejaa mpaka huku.
Msiba shekhe.
Ni maumbile Mwenyezi Mungu, ni handsome, lakini kiwao hawakutaka hivyo. Sasa unaona kwamba hii ndio inavurugika kwa sababu ni sio expectation yake, haikuwa Haikuwa matarajio yake.
Ile picha imemdanganya.
Kwa hivyo anakutana, inaanza gozigozi, yani boring boring, alafu sasa mapenzi yanavurugika. Sasa wakioana kama wameoana kwenye mtandao, ndoa pia wakikutana haiendi vizuri.
Kwa hivyo unasema pia afadhali kama mtu ni kujiposti, ajiposti kulingana na maumbile yake, Ila aseme mimi niko hivi kwa sababu maumbile ya Mwenyezi Mungu shekhe.
Reality. Mimi ni rangla, mimi na mapengo, mimi nikicheka niko hivi, Mimi ni kipofu, maumbile ya Allah.
Maumbile ya Allah.
Na Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba bin Adam katika maumbile mazuri.
Naam. Naam.
Hakuna binadamu mbaya Moja maumbile ya Allah.
Moja kwa moja.
Kwa hivyo wewe itategemea wapenda mwanamke awe vipi na wewe waina vulana awe vipi, kila mmoja awe reality. Kwa hivyo masala ya kutafuta wachumba.